Leo wewe upige kelele Merry Christmas. Ale jirani, jirani. Ah, jirani bwana, nakupa Merry Christmas. Mvuka wa Mungu wewe. Kumpongeza Nasara idi kama hii ni kumpongeza kwenye itikadi yake ya kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana kitabu kamili hasa kinachozungumza Muislamu kuepukana na njia hizi za watu ambao ni manasara. Hivi sasa kuna Waislamu huagizishia miti ya Krismasi. Watu wanavyopenda pesa yani. Oh, dili hiyo, wajua Krismasi hiyo. Nakwambia tukileta container mbili tushaupanchi sisi. Maskini hajui, maskini dini yake yazungumza nini, wala hajui Uislamu wake wasema nini. Yeye yuko kwenye kuangalia madili. Hizi dili dili zitatia watu pahali pabaya. Hufai Muislamu kuwauzia chochote ambacho kinahusiana na sikukuu yao, wala wewe hufai kununua, wala ukiletewa chakula hicho hufai kula. Ha? Kwani wali una makosa gani? Wali unao makosa. Wewe hujui wali, tuambie tutakupeleka hoteli ukale wali kama tabu yako wali. Una lazima ule wali uliopikwa kwa sababu ya kusherekea itikadi mbovu. Ati wali una makosa gani? Si chakula cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wallahu khairur raziqina, wajua haya kuruzuku tu. Ni itikadi mbovu Waislamu, wallahi ni itikadi mbovu. Na mwenye kuhudhuria katika sikukuu kama hizi ajue kwamba anashajiisha jambo ambalo lamkasirisha Mungu, kuwa na mtoto. Leo wewe upige kelele Merry Christmas, ale jirani, jirani, ah, jirani bwana, nakupa Merry Christmas. Mvuka wa Mungu wewe. Alafu watu hawaoni chembelecho Sheikh Bahero, haya watu wanaoyafanya huwa si makubwa, lakini haya yakizungumzwa kwenye hizi meza kuwekwa sawa huwa ndio mabaya. Kuna ubaya zaidi ya kusema Mungu ana mtoto. Sheikh, wewe piga kelele za Krismasi uko na maskani, wengine huenda wakatafuta uchele wakakaa haswa achi Krismasi, na mavyakula wakapewa wakala na wakatoa na mazawadi. Yote ni kwa sababu ya kuonesha kwamba akida za watu ziko betri low sana na moto mpotea.